أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. صلى الله عليك يا فاطمة. صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائكم. فاز من اعتصم بكم، أمنا من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون، وإياهم فليندب النادبون، ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين الحسن؟ أين الحسين؟ عطروا المجلس بعطر صلاة على محمد وآل محمد. Suwaid ibn Ghafla anaelezea ya kwamba dakhaltu ala maulai amiri almu'minin Ali alayhi salam ba'da ma buyi'a bil khilafa. Suwaid ibn Ghafla ni katika wafuasi wa Ahlul Bait na masahaba wa Amirul Mu'minin Ali, katika watu wa mwanzo kuingia katika nyumba ya Ali na Fatima baada ya watu kwenda katika nyumba hiyo na kumpongeza Ali kwa ukhilafa na uongozi kurudi kwake, alikuwa ni Suwaid ibn Ghafla. Dakhaltu ala maulai, niliingia kwa Ali Amir almu'minin baada tu ya kupewa ukhalifa. Amirul Mu'minin Ali katika Nahjul Balagha akieleza namna ya watu waliokusanyika, kundi kubwa lililovamia nyumba yake, mpaka anasema laqad wuti alhasanan wa shuqqa itfaya mujtamiina hawli karabidatil alghanam, walikuwa wamejikusanya pembeni yangu mpaka Hasan na Hussein wakapata majeraha ya kukanyagwa kanyagwa. Kwa namna walivyokuwa ni wengi, wakawa wananing'ang'ania na kushika nguo yangu, shuqa itfaya, Joho langu na nguo nilokuwa nimevaa mpaka ikachanwa. Wote wanasema Ali, wote wanasema wewe ndiyo kiongozi wetu, wote wanasema wewe ndiyo utaturudisha kule tulipokuwa mwanzo. Shuqa itfaya. Suwaid ibn Ghafla anasema nilipofika kwa Amirul Mu'minin Ali, wa huwa jalisun ala hasirin saghirin, nikampata Ali amekaa katika kamkeka kadogo, kangozi kadogo, jalisun ala hasirin saghir, laysa fil baiti ghairu. Kila nilipo angalia kulia, kushoto, kama ambavyo kila mmoja wetu anapoingia katika nyumba ngeni, baadhi yetu wanainamisha macho kuto kutizama, kuangaza angaza, lakini kuna baadhi wanapepesa macho yao kutani, wakiangalia kuna nini, kuna picha gani. Suwaid ibn Ghafla akawa ni miongoni mwa wale waliokuwa wanapepesa pepesa macho, pengine nitakuta pale jambo zuri, huyu ni khalifa, nitakuta sajadatun fakhira, kapeti la maana, nitakuta fenicha za hatari katika nyumba ya khalifa Amirul Mu'minin. Jalisun ala hasirin saghirin, nikamkuta Ali ibn Abi Talib walidul Kaaba, huyu ambaye amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, amekaa katika kamkeka na kangozi kadogo. Laisa fil baiti ghairu, hakuna ndani kwa Amirul Mu'minin na sebleni kwa Amirul Mu'minin zaidi ya kangozi kadogo, kamkeka kadogo, khalifa. Laisa fil baiti ghairu, hakuna chochote katika nyumba yake, kamkeka kadogo, kamtungi cha maji pale pembeni. Faqultu ya maulai ya amira almu'minin, nikamwambia ewe Ali, ewe kiongozi wa Waislamu na waumini, biyadika baitul mal, benki kuu ya Kiislamu na hazina ya pesa katika benki ya Kiislamu, biyadika, ipo mikononi mwako. Unajua kuna ngapi ngapi zimetumika, kuna fedha kiasi gani, kuna dhahabu kiasi gani, unafahamu? Biyadika baitul mal, benki kuu, hazina kuu ipo mikononi mwako. Wala ara fi baitika shay'an, sipati katika nyumba yako isipokuwa ni kamkeka tu kadogo, huna kitu. Wewe ni khalifa wa Islamu. Mimma yahtaju ilaihi albait, kiongozi mkubwa nyumba yake inatakiwa iwe imejaa. Mtu akiingia anasema kweli huyu ni kiongozi. Laisa fil baiti ghairu, hakuna zaidi ya hasirun saghirun, kamkeka kadogo. Faqal amiru lmuminin Ali akamwambia Suwaid ibnu Ghafla, ya yabna Ghafla, ewe mtoto wa Ghafla, innal baita la yataathath, nyumba yangu siweki fanicha, siweki makapeti makubwa, sofa nzuri za mamilioni ya pesa. Baiti la yataathath, siweki fanicha katika nyumba yangu. Kwa nini? Anasema nyumba hii ni darun naqla, ni nyumba muda wowote na ihama, muda wowote na iacha nyumba hii. Wala na darun Qad naqalna khaira mata'ina ilaiha, mimi Amirul Mu'minin na nyumba bora na nzuri ambayo bora ya fanicha zetu tumezichukua tukazipeleka katika hiyo nyumba. Walana darun qad naqalna khaira mata'ina ilaiha, sisi Ahlul Bait tuna nyumba hapa na tuna nyumba akhira, lakini furniture nzuri huwa kazi yetu tunazihamisha kuzitoa hapa kuzipeleka akhira. Walana darun qad naqalna khaira mata'ina ilaiha wa inna an qalilin ilaiha sairun, na sisi baada ya muda mchache tutahamia na kwenda katika ile nyumba. Katika mwaka wa 1442 ambao unatizamwa kuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, tujifunze kwa Ahlul Bait alayhim afdalus salati wa atammu taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ahlul Bait alayhim salam vipi walitaamal na ni upi ulikuwa mtizamo wao kuhusiana na maisha? Anakuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akamwambia Mtume, mali la uhibbu lmaut, Mtume, mimi na tatizo, na tatizo langu ni kwamba mimi sipendi kufa. Inni mali la uhibbu lmaut, sipendi kufa, hili ni tatizo langu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamuuliza, alaka malun, una mamilioni ya pesa benki? Akasema naam. Una ardhi nyingi unazimiliki? Akasema naam. Una magari mengi unayo unayamiliki? Alaka malun, una magorofa makubwa umeyajenga unayo ni ya kwako? Alaka malun? Akasema naam, nina pesa, nina mali. Qaddamtahu, hivi ulishachukua pesa zako baadhi yake ukawasomesha wasiokuwa na uwezo? Qaddamtahu, ulishatumia pesa zako kuwaozesha vijana mabachela wasiojiweza? Alaka malun qaddamtahu, ulishafanya hivyo? Ulishatoa pesa ukachangia visima kuchimbwa? Qaddamtahu, pesa yako ulishaitumia kufanyia mambo yatakayobakia kule unapokwenda? Qaddamtahu. Qala la ya Rasulallah, sijafanya hata moja. Qala famin thamma la tuhibbu almaut, vipi mtu kama wewe utapenda kufa? Huwezi ukapenda kufa. Ahlul Bait alayhimus salam wanatufundisha ya kwamba tutumie tulivyokuwa navyo, pesa, mali, akili, katika kujitangulizia vile vitakavyobakia, katika kuamirisha nyumba zetu tutakazohamia. Ndiyo hapa unamkuta Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amirul Mu'minin anazungumzia kifo kwa kusema ka atyabi rihin yashammuhu fayanasu bitibihi, umauti ni mithili ya manukato mazuri. Atyabu rihin, manukato mazuri, manukato ambayo mtu ananusa harufu yake, harufu yake inampata kwa uzuri wa manukato yale. Fayanasu bitibihi, anasinzia, na akishasinzia yanqatiu taabu wal alamu kulluhu anhu, tabu zote shida zote zinamuondokea. Almaut kwa mu'min ni ka atyabi rihin. Mu'min mfuasi wa Fatima anayefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtizamo wake wa huwa alwaqi', ndiyo uhalisia, uwe ka atyabi rihin, ni manukato mazuri anayanusa, fayanasu bitibihi, kisha akasinzia kwa uzuri wake, na akishasinzia roho yake ikatoka, yanqatiu taabu wal alamu kulluhu anhu, anastarehe, anapumzika na tabu zote za hapa duniani. Waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair, Mungu naomba ufanye uhai kuwa ni golden chance, ni mahala pangu mimi kufanya kila lililokuwa kheri. Walwafata rahatan li min kulli shar, nafanya ya Rabbi kifo changu kuwa ni rahatan li, ni kupumzika kila aina ya maumivu, shida, tabu, misukosuko, stress, yanqatiu, zinamalizika kwa mimi kuondoka duniani. Ka atyabi rihin, mtizamo wa mu'min kuhusiana na umauti, asiogope, asihofu, asiweweseke, ni ka atyabi rihin, ni manukato kwake. Amirul Mu'minin Ali akasema almautu babul akhira, mtizamo wa kifo kwako wewe mu'min iwe ni daraja, it's a gate, ni geti ambalo unapita tu, unavuka, jisrun, unavuka kutoka katika uhai, maisha tuliyokuwa nayo, kwenda katika maisha mengine mapana, mazuri, bora kuliko kama haya. Na ndio pale unamkuta mtoto mdogo anapotoka katika tumbo la mama yake analia, waladatka idh waladatka ummuka wa anta bakiyan wannasu haulaka yadhakuna sururan. Mama yako amekuleta duniani, wakati unatoka unalia, unapiga kelele, waliokuwa pembezoni mwa mama yako wanafurahia, tumepata riziki ya Mungu, tumepata mtoto mpya. Yadhakuna sururan, wewe unalia, wao wanacheka. Fajhad linafsik idha takunu idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura, basi kuwa katika hali ya kuifanyia nafsi yako vita, jihadi, kupambana, kuitwenza nguvu ielekee kwa Mungu. Fajhad linafsik. Kwa nini? Idha takunu idha baka, usiku ambayo wewe upo mahala roho inakatika, wenyewe wanalia, wewe unafurahi. Bila aksi tamaman, Unazaliwa unalia, wao wanacheka. Unacheka unakufa, wao wanalia. Fajhad linafsik idha takunu idha bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura. Kwa nini analia mtoto? Kwa sababu ametaallaq, ameishi katika ulimwengu wa tumbo la mama miezi 9, amezoea ulimwengu ule, mustanisun bihi, anaupenda ulimwengu ule, akawa na tasawur ya kwamba hakuna ulimwengu bora kuliko huu. Kwa nini? Anakula chakula vizuri bila ya kutafuta, anakula chakula bila kuhitajia kwenda chooni, katulia, anaelea na kuogelea pale katika maji. Anapotoka katika ulimwengu wa tumbo la mama anapiga kelele, kwani anahama kutoka katika mahala anapopapenda, alipopazoea, anakuja katika sehemu mpya asiyoitambua. Kinachomfanya aliye apige kelele ni jahluhu bil alami aljadid, ni kuto kutambua ulimwengu mpana mkubwa mpya kwake anaokuja kuanza kuishi. Piga kelele. Lakini ulimwengu tuliokuwa nao na ulimwengu baada ya kutoka katika tumbo la mama ni mpana kuliko ulimwengu wa arrahim. Ulamaul akhlaq wakatueleza ya kwamba ni mithili ya al-ardha, mdudu chungu, mchwa. Al-ardha, mdudu chungu au mchwa, anapokuwa anatembea katika duara la njano, kuna maduara manne matano, moja lekundu, la njano, jeusi, jeupe, la bluu. Anapokuwa kwenye duara la njano akitembea pale, hudhania ulimwengu na maisha yote ni katika duara la njano. Ghafla anatoka anashangaa kuna duara jekundu. Akitembea akisavei pale, mara anakutana na duara jeusi, mara jeupe. Wanadamu kwa kuto kutambua walipotoka, walipo na wanapokwenda, huwa wanayatizama mauti kwamba ni alfana, hutizama mauti kwamba ni kuwamaliza, ni kuwa nothing, ni kuwa hakuna. Hutizama umauti kuwa ni adamun, ni kitu kinachowamaliza. La, innama khuliqtum litaishu abada, hakika si vingine mmeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu ili muishi milele. Ma khuliqtum lilfana bal khuliqtum lilbaqa, nyie mmeumbwa muda mrefu katika ulimwengu wa dhara huko, maisha yenu yalianza kabla hata ya roho zenu kuwekwa katika viwiliwili vyenu, mlishaanza maisha. Kwa hiyo mlipokuja katika maisha ya tumbo la mama, mkatoka mkaja katika maisha tuliyokuwa nayo leo, na hapa tutaondoka kwenda kwenye maisha mengine mazuri mapana. Lakini kwa sababu ya kuto kufahamu, tunaona kwamba kifo ni adamun, ni kutumaliza. There is no something else, hakuna kitu chengine baada ya maisha ya la. Ni jisrun, tunahama. Umauti ni it's a gate, ni kamlango unapita kutoka kwenye maisha haya mafinyu yenye tabu, dhiki, stress, tunahama kwenda kwenye maisha mapana mazuri bora. Mtizamo wa mu'min kuhusiana na umauti unatakiwa uwe hivi: ka atyabi rihin, ni manukato mazuri yanamfanya akilala anasahau tabu zote na matatizo yote.
Ni kuhama kutoka katika huu uwanja kwenda katika uwanja mwingine mpana na mkubwa zaidi. Na ndiyo hapa you can ask yourself, unaweza ukajiuliza, hivi inafaa kuomba kufa? Kaamua tu, Mungu naomba uniondoe duniani. Lakini jiulize hapo hapo, hivi kuna siku ulishawahi kumuomba Mungu akulete duniani? Hakuna. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. You are nothing, eh? Ulikuwa si kitu, hutambuliki, si chochote. Mwenyezi Mungu Subhana akakupa neema, ne'matul wujud, neema ya uwepo, akakupa uhai. Haujamuuliza Mungu, hujamuomba Mungu, Mungu nipe uhai, no, bali alipenda bilutfihi wa rahmatihi, alipenda akupe uhai. Kwa hiyo uhai, it's a big present, ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Kama ambavyo alikupa bila kuomba, basi muachie kazi yake. Halafu nani alikuambia kwamba uhai uliopewa na Mungu, kufa maana yake anauchukua uhai wake? Innama khuliqtum litaishu abada, niye mko hai toka siku Mungu amewaumba na amewapa alwujud. Kwa hiyo muachieni Mungu kazi yake. Usifikie mahala ukamlazimisha Mungu afanye unachotaka wewe. La, anafanya anachotaka yeye. Lam yazalillahu aliman bil ashiyai qabla an yakhluqa al ashiyaa kailmihi bil ashiyai ba'da ma khalaqa al ashiya. Mwachie Mungu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Anafahamu jambo alikuhusu. Mungu naomba uniue, kansa inanishambulia, kwani hakuoni? Anakuona. Ni uchache wa imani kwake na yakini. Anakutambua una mkanda wa jeshi unateseka, anatambua una kansa iliyokula koo yako, anafahamu. Ilikuwa tu umepatwa kansa kuondoe duniani, kwa nini anakuacha? Anakupenda. Ahlul Bait alayhimus salam wanatufundisha, wanasema tamanna alhaya litutia la litasi fali an taisha fatuti' khairun laka min an tamuta fala ta'si wala tuti'. Tamanna alhayat, omba Mungu siku zote upate uhai mrefu, miaka 150, 200, 300. Salmanul Muhammadi Alfarisi katika baadhi ya riwayat ameishi miaka 300. Salmanul Muhammad kipindi hichi cha Mtume miaka 300, miaka 250. Salmanul Muhammad. Tamanna alhayat, siku zote muombe Mungu akupe maisha marefu. Unataka ufe, unaenda wapi? Zaujatun mutia, mke wako mzuri, very beautiful, unamwachia nani? Baitun fasih, gorofa lako, nyumba yako nzuri pana, unamwachia nani? Markabun sari', hama Mercedes Benz safi, umeipaki pale nje. Saa 11 kasoro, Allahu akbar, huyo unaenda msikitini. Saa 6:15 unakuja kwenye majlis ya al-Imamu al-Hussein. Tamanna al-hayat, unataka uwahi kufa, unaenda wapi? Ahlul Bait alayhimus salam wanatufunza siku zote tupende kuwa hai. Tamanna alhayat. Kwa nini?
Fali an taisha fatutia khairun lak, uo na maisha marefu miaka 50, unasalimia majirani vizuri, hauli isipokuwa unahakikisha jirani pia anadona na chukuchuku wanakula, unawasaidia wasiokuwa na uwezo. Litutia la litasi, omba umri mrefu ambao utakuwa ni chachu ya wewe kufanya kheri. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa hai ukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kwako. Min antamuta, ukikatika leo kafunga macho leo, fala ta'si wala tuti', huwezi ukamuasi Mungu wala ukamtii Mungu. Baadhi ya watu tabaan wasiokuwa na imani ya Mungu, mitizamo yao kuhusu akhira hakuna, kwamba hakuna akhira, dunia ndiyo it's everything, ndiyo kila kitu. Kwa hiyo wanaiba, wananyang'anya, ni wazinzi, walaghai, matapeli. Akiiba milioni zake 100 anakwenda kuzispend huko, anaenda Ulaya, anazunguka, anakula anachotaka, gari kubwa. Mtizamo wake ndiyo huwa hapa, amini akhira. Na ndiyo pale pakawa na atanbih, pakawa na angalizo kwa watu maskini, mahohehahe. Maskini vipi? Hana chochote hapa ulimwenguni, chochote hana, hamiliki chochote. Lakini mtu huyu huyu aliyopata tabu hapa duniani anakufa, anaenda motoni. Maskini, maisha mabaya, hana chochote, kula yake shida, kulala kwake shida, kuvaa yake shida hapa duniani, alafu anakufa, anakwenda wapi? Kwenda motoni. Dhalika huwa alkhusranu almubin. Ukapata tabu duniani na akhira ukapata tabu, la. Kwa hiyo ukafa, huwezi ukamuasi Mungu wala huwezi ukamtii Mungu. Kwa hiyo tamannal alhayat, siku zote omba Mungu akupe uhai mrefu. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anakuja kumtembelea mtu mgonjwa amelala kitandani, yataawa, analia maumivu makali. Kwa leo unaweza ukatafsiri mtu ana HIV, fuqdanu almanaati almuktasaba, hadha almarad alkhatir, HIV, pata shida, alikuwa na kilo 70, sasa hivi ana kilo 2.5, pata shida, maumivu makali, naudhu billahi min dhalik, kensa imemmaliza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anamtembelea mtu kama huyu mgonjwa, maumivu makali. Baada ya kumtembelea, kumuuliza hali kidogo, na katika adabu iyadati almaridhu, mnatambua katika adabu, heshima, taratibu za kumtembelea mgonjwa, kwanza ukienda usikae sana, kidogo unatabaruk tu. Lakini ukienda kumtembelea mgonjwa usisahau zawadi, kazawadi kadogo, na wala usidharau ua, pia ni zawadi kwa mgonjwa, ni kitu kinachomletea uhai. Kumtembelea na hisi ni mfalme, kwamba maisha yanaendelea, watu wanamkumbuka. Kaa kidogo, Mbebee zawadi kubwa. Lengine hili, usimuangalie sana usoni, usimwangalie usoni. Anaumwa sana, amemalizika, sio yule unayemtambua, sura imebadilika, mapele kila mahala. Usimwangalie sana usoni. Kaifa haluk, salama bwana, inshallah Mungu atakupa afya, itarudi kama zamani. Unakwepa kwepa kumwangalia usoni, kwa sababu wagonjwa wana kawaida ya kutafsiri hali yake kupitia aliyomtembelea. Fala tahuddu nadharaka ilayhi, usimkodolee macho, la kidogo. Mbebee zawadi, kama ni machungwa mawili matatu, 1000 inatosha. Msikwepe kwenda kuwatembelea wagonjwa eti hauna cha kumpelekea. Alkalimatu tayyiba sadaqa, ongea na maneno mazuri. Mna mengi ya kuwafanyia wagonjwa. Dua mlizokuwa nazo ni silaha, ni zawadi nzuri kwa mgonjwa. Nendeni mkawatembelee wagonjwa. Usikae sana, mbebee zawadi, usimwangalie sana usoni. Ni adabu iyadatil almarid. Mtume sallallahu alayhi wa ali kamtembelea mgonjwa, ana hali mbaya. Usia wake kwa mgonjwa ulikuwa la tatamanna almaut. Ndugu yangu, inshallah uhai utakuwa mrefu, isifikie mahala ukatamani kufa. Kwa nini? Fa innaka in taku muhsinan tazdad ihsanan ila ihsanik. Ikiwa wewe ni mu'min, mcha Mungu, mtu mwema, kubakia kuwa hai, maumivu unayoyapata yanageuka kuwa ni hasanan, ni mazuri, ni thawabu. Kwa hiyo una increase, unaongeza katika mfuko wako wa thawabu ulizozifanya. Kwa hivyo hata maradhi kwa mu'min ni kitu kizuri, inamletea thawabu. Tazdad ihsanan ila ihsanik. Wa in kunta musia, umemtembelea jambazi, mtu muovu, ni mambudhun fil mujtama, jamii haina habari naye. Na ukiwa ni muovu, fatuakhar, kucheleweshwa cheleweshwa, Mungu kutokuchukua amana yake ni kheri kwako. Kwa nini? Litastatab, ili ujirudi, uje katika mstari, uombe maghfira, uombe Mungu akusamehe. Huu ndiyo mtizamo wa Ahlul Bait alayhimus salam kuhusiana na maisha. Tamanna alhayat. Kwa siku zote tuwe ni watu wenye kutamani kuishi muda mrefu. Mmoja watu wakubwa anaambiwa, da, nyinyi na hizi jihadi mnazozifanya, jihadi mnapambana na maadui, hamuoni kwamba mnamalizika? Mlikuwa wengi, mnazidi kuwa wachache. Haoni kama mnaacha maisha, uhai mnaacha? Akasemaje? Nuridu an namuta linaisha, wala nuridu an naisha linamut. Nuridu an namuta linaisha. Anasema sisi tunataka tufe ili tuwe hai, ili tuishi, na wala hatutaki tuishi ili tufe. Nuridu an namuta linaisha. Kwa hiyo uhai, ndugu zanguni, haumaliziki kwa mtu kufa, bali mtu anapokufa ndiyo uhai halisi unadhihirika. Uhai halisi unaanza, maisha mazuri yanaanza. Nuridu an namuta linaisha, la naisha linamut. Tunataka tufe ili tuwe hai, wala tusife na wala tusiishi ili tufe. Wakati mwingine mtu anaweza Akapatwa na tatizo, akaona Mungu, naomba uniondoe duniani, lakini hajui anapokwenda. Na mnaposoma vyombo vya habari leo hii, hususan kwa watu wasiomtambua Mungu, mnakuta al-intihar, watu kujiua kumezidi katika ulimwengu, na sababu ya kujiua ni kuto kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ana bastola yake, anajifungia ndani, anajimaliza. Mtu kakosana na mke wake, anachukua bastola, anajimaliza. Mke kakosana na mume wake, mke anachukua bastola, anachukua sumu ya panya, hajui anaelekea wapi. Na aliyekuambia utakapokosana na mke wako ujipige bastola nani? Mithluha kathira, wapo wengi mfano wake. Neema hii aliyokupa Mungu, mbona unaidhulumu? Wa mithluhu kathir, na wanaume wamejaa wengi. Kwa hiyo ugomvi si sababu ya watu kujiua. Je, tunatambua ni wapi tunakwenda? Ni ulimwengu gani tunakwenda? Riwayati zinazungumza ya kwamba antum akhrabtum dunya, mmeharibu, akhrabtumul akhira, mmeharibu maisha ya akhira, wa amartum dunya. Kwa mnajitoa uhai mnakwenda wapi? Mfahamu. Al-Hussein alayhi salam katika baadhi ya meseji zake alipokuwa anatoka alizungumza, ala wa inna ad-da'iya ibn ad-da'iya qad rakaza baina ithnatayn baina al-sillati wadh-dhilla wa hayhata minna dhilla. Al-Imam al-Hussein hakutaka aishi dhalili, kwa hiyo akataka afe ili aishi azizan. Nuridu an namuta linaisha la naisha linamut, haihata minna dhilla, dhalili katika maisha haya. Kwa nini? Ni bora ufe ili uwe hai, uishi maisha mazuri ya tukufu. Taraktu lkhalqa turran fi hawaka, nimeachana na kila kitu, turran fi hawaki, na kupenda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aitamtu aliyala likay arak, nimekubali wanangu wabaki ni mayatima, mke wangu kuwa mjane, likay arak, ha? Namut linaish, nife alafu ni kutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. It's a gate. Almautu babu al-akhir, al-Imam al-Hussein. Namut linaish, haihata min dhilla. Hakuna maana ya uhai ndani yake kuna udhalilifu, hakuna maana. Kwa hiyo ni bora uhame. Tamutu litaish, unakufa ili uishi maisha mazuri bora. Al-Imam al-Hussein alayhi salam akazungumza vile vile, wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba ila Yusuf wa khira li masra'un ana laqi. Sema nilivyokuwa nayatizama mauti na yanayokuja baada ya umauti, nakutana na Mtume sallallahu alaihi wa ali, nakutana na Ummi Az-Zahra, nakutana na baba yangu Ali ibn Abi Talib, nakutana na Na Khadijatu binti Khuwailid, nakutana na Hamza sayyidu ash-shuhada. Ishtiyaqu Yaqub ila Yusuf, ana misi yanayokuja baada ya yeye kufa. Kwa nini ana misi? Kwa sababu anajua mission yake, malengo yake, na anatambua kwamba anakufa liyaisha ili yabakie kuwa hai, akutane na Mtume, akutane na Ahlul Baiti alayhimussalam. Wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba ila Yusuf wa khira li masra'un ana laqi. Kwa hiyo akaamua kufa katika kutetea dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, katika mwaka wa 1442 tujaribu kuanza kujisoma upya, tujitathmini, tujue tulipo na wapi tunakwenda, lakini tujue ni wapi tumetoka, tujitathmini. Mmoja wana falsafa anasema dhumma dhatak, hebu jikumbatie, jikumbatie. Thumma stash'ir ahasisak, ukishajikumbatia jikunyate hivi, ufunge macho, istash'ir ahasisak, jichunguze, jiangalie, feel hali uliyokuwa nayo, umejikumbatia. Utagundua ya kwamba ulioikumbatia ni wewe. Nini umekumbatia? Umekumbatia wewe, umekumbatia wewe. Hisi feeling. Rabbi ghfirli wali walidayya. Aya nyingine nasema rabbi ghfirli wali akhi. Jitathmini, mimi ni mwanadamu, insan, mwanadamu. Chunguza makamilifu uliyokuwa nayo ni yapi, mapungufu uliyokuwa nayo ni yapi. Chunguze mazuri yako, mabaya yako. Na mara nyingi tunasema ya kwamba katika mambo mazuri na tunu kubwa kwa mwanadamu ni alwayu bidhat, anapojisoma anajitambua. Man arafa nafsahu faqad arafa rabba, na kujitambua ni msingi wa kumtambua Mungu. Bal linsan ala nafsihi basira, alwayu bidhat. Ukijisoma ukajichunguza vizuri, utafahamu mazuri yako, mabaya yako, makamilifu yako na mapungufu yako. Rabbi ighfirli. Ulamaul akhlaq katika aya kama hii wanatafsiri wanasema ni ashuruu min ad-dakhili ila al-kharij, maana yake ni kuanza kupata muntalaq, msingi. Msingi wa maisha yako ni ndani kisha nje, ad-dakhilu thumma al-kharij. Ukatambua una mapungufu, una mazuri, una mabaya, na unatambua mazuri uliyokuwa nayo na mabaya uliyokuwa nayo. Mchoyo unatambua ni mchoyo, mvivu unatambua ni mvivu, unajipenda sana unatambua kuliko wengine, unatambua kila kitu. Alwayu bidhat. Ukishajitambua, utambuzi huo Maarifatuka bidhatik, utambuzi huo unatokanao kama adas, kama miwani an-nadhara, ambayo unaivaa kuwatizama wengine. Rabbi ghfirli wali walidayya, rabbi ghfirli wali akhi. Unavaa miwani, ukimtizama mtu mbele yako, ana uongo uongo, lakini ana hili zuri, ana baya hili, ana jema hili, ana baya hili. Kama ambavyo una mazuri na mabaya, makamilifu na mapungufu, vile vile miwani hiyo unawatizama nayo watu wengine. Rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali akhi. Isa ibn Maryam alayhi afdalu salati wa atamu taslim,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika adhabu zilizokuwepo kipindi chake, kuna riwaya inasema ni kipindi cha Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, nyingine nafahamisha ni wakati wa Isa ibn Maryam, kwamba aliletwa mtu amezini, aliletwa mtu amezini. Isa ibn Maryam akasema asisogee kumpiga mawe mtu huyu ila ambaye hajawahi kuzini katika maisha yake. Alijikuta anampiga mawe mwenyewe. Mapokezi mengine anasema ni kipindi cha Amirul Mu'minin, kaletwa mzinzi, inatakiwa imethibiti kwake zinaa, inatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Watu wamejikusanya, awawe huyo, pigwe mawe huyo, narjumuhu, tummalize kwa mawe, chimba shimo haraka. Akasema isma'u, sikilizeni vizuri. Akasema anayeruhusiwa kumpiga mawe mtu huyu na kumfanyia rajm ni yule ambaye hajawahi kuzini katika maisha yake. Akabakia yeye na nani? Na wachache wanahesabika kwa vidole, akiwepo Al-Hasan, Hussein. Nafsi ziliwasuta, walijitambua na wao ni wazinzi, nafsi zikawasuta. Mahkamatu dhamir, da, kweli sisi tunampiga mawe, lakini hata mimi litakuwa nipige mawe. Yani wewe ulioshika mawe unataka umpige, ilitakiwa umeshakufa. Kwa hiyo wakati huo ni nothing katika hesabu ya Mungu, ulishakufa. Yani miwani hii ya utambuzi wa nafsi yako, makamilifu yako, mazuri yako, mabaya yako, unaivaa, kisha unawatazamia watu wengine. Na ndiyo hapa pakaja masala ya arrahma. Arrahma ni hisia anakuwa nazo mtu tujaha nani? Kwa mtu mwingine ambaye ana mapungufu. Anamtizama mwenye mapungufu kwa lengo la kukamilisha mapungufu yake. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Rabbi ighfirli wa li akhi, rabbi ighfirli wa li walidayya. Shekhe, ukijikumbatia kumbatia, ukafeel, ukavuta hisia, ukajiona ulivyokuwa, lakini tunaambiwa iqbal nafsak. Katika moja ya mambo muhimu tunaohusiwa na Ahlul Baiti ni mtu kujikubali. Iqbal nafsak, iqbal dhatak, jikubali. Kwa nini? Usipojikubali utakuwa na tatizo la kisaikolojia.
Na utakapojikubali, tuhibbu nafsaka, utajipenda. Lakini usipojikubali na usipojipenda, falan tuhibba ahadan fil alami ala al-itlaq, hutoweza kumpenda yoyote katika ulimwengu. Walan taqbala ahadan fil alami ala al-itlaq, na hautomkubali yoyote katika ulimwengu. Jikubali, jipende. Nimalizie kwa kusema mama siku zote ana watoto 15 20. 15 20. Kuna watoto bright sana, wana akili nzuri, handsome sana, wazuri, mabeautiful, wazuri. Lakini kuna watoto ambao mwingine kipofu, mwingine bubu, mwingine a'raj muawwaq, kiwete, i'aqa jasadia, takhallufun aqli tahira. Mama taqbalu aljamii, anawakubali watoto wake wote, na mara nyingine anamfadhilisha kiwete, kipofu, kiziwi kuliko yule aliyekuwa mzima, anamfadhilisha tahira kuliko bright genius. Ni muntalaq, tuige. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam aliposimama siku ya Ashur, siku ya 10 ya Muharram, aliwaambiaje watu? Kunu ahraran fi dunyakum, kuweni huru. Alitaka wakomboe, alitaka warudishe katika utaratibu wa Mungu, akawatizama kwa jicho la huruma. Na mkichunguza mazungumzo ya Al-Husayn ibn Ali, kuna mazungumzo aliyoyaelekeza katika dhamairihim, ndani ya nyoyo zao. Ataka arudishe watu katika mstari. Nyie si mnampenda Mtume, mnajifakharisha naye. Mtume yule mliokuwa mnamuona huyu hapa Aliyunil Akbar, akakapeleka ka Ali. Allahumma shahad annahu qad kharaja ilayhim ashbahu nnasi birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Huyu hapa Ali, katika watu waliokuwa wamefanana na Mtume sallallahu alayhi ni Aliyunil Akbar. Zungumza yake ni Mtume vile vile, maumbile yake ni vile vile, si mwembamba, si mnene, si mrefu, si mfupi, ni vile vile. Akitembea ni kama Mtume, akitizama ni Mtume, pua ni Mtume, meno ni Mtume, nywele ni Mtume. Akawekea mbele Mtume huyu. Mimi namuwakilisha Mtume katika hii mission, rudini katika Uislamu. Wa kunna idha ishtaqna ila rasulillahi nadharna ilayha. Watu pale Madina walikuwa walipokuwa wamemiss Mtume, miss, wana hamu ya kumuona Mtume, kumsikiliza Mtume, wanagonga mlango kwa al-Imamu al-Hussein, kanatolewa ka Aliyun al-Akbar, wakimuona ni vile vile Mtume. Jamani, mimi ni mtoto wa Fatima, baba yangu ni Ali, babu yangu ni Muhammad, bibi yangu ni Khadija. Kwa kuna muda Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alizungumza na dhamira zao. Al-Imamu Al-Hussein akabeba upendo huu Ghairu lmashrut, usiobagua. Na ndio maana mkitizama Karbala imekusanya kila aina ya watu. Kwa nini? Kwa sababu Al-Imamu Al-Hussein aliwapenda aljamii, kila aina ya watu. In lam yastaqim dinu Muhammadin illa biqatli faya suyufi khudhini. Hadha astaghfirullah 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 li wa lakum. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.